Atahukumiwa kwa kutoliheshimu taifa lile, pia na bendera yake. Vivyo hivyo atahukumiwa mtu ajifanyaye mjanja kwa kusema siku ni siku, ya saba siyo bora sana. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu kaitenga siku ya saba iwe ni sabato kwake, pia kwa watu wake. Kwa nini nijifanye mjanja nikisema siku ni siku?
Mtazamaji, tunawakaribisha kwa kipindi chetu cha siku ya leo cha Tusome Biblia. Nazidi kuwasalimia hili wote, na tunashukuru Mungu kwa kuzidi kutulinda na ugonjwa huu wa corona, na tunazidi kuomba Mungu ili aweze kutusaidia kabisa ili ugonjwa hii uweze kuisha. Naombea familia, naombea watoto, baba na mama, naombea serikali yetu na watu wetu wote. Na unapotazama kipindi hiki, hebu tuzidi kuangalia vile Mungu anahitaji kwetu. Kipindi hiki cha Tusome Biblia ni kipindi kizuri ambacho hata mimi nafurahia sana. Tuombe. Baba Mungu, napaswa kutukuza milele. Tunapoanza kipindi chetu, tunaomba Roho Mtakatifu atuongoze kwa jina la Yesu mwombezi wetu. Amen. Mada yetu ya siku ya leo ni juu ya ubatizo. Ubatizo. Utangulizi, Marko 16:16. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Tunaambiwa na Biblia kwamba mtu ambaye amekubali Yesu anahitaji kubatizwa. Ndiye amesema kwamba aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na mambo mawili tu, ukikubali kubatizwa utaokoka, ukikataa kubatizwa utahukumiwa. Yesu si hivi, na Yesu kubembeleza, na Yesu kulazimisha. Yesu alisema mwenyewe, hebu sikia kutoka kwa mdomo yake mwenyewe. Kwa hiyo kuna mambo saba ambayo nataka kuzungumzia leo juu ya ubatizo. Mbona nataka nizungumzie juu ya ubatizo? Kuna siku moja nilipata vijana wengi wanasema kwamba basi mbatizo pastor, unajua nini? Ngoja kwanza, si batizo sasa hivi. Wacha ningoje kwanza. Mwingine alieleza kwamba anataka aoe kwanza ndio abatizwe. Maana yake anataka kutangatanga kwanza kufanya vituko vyake ndivyo siku ile ati akioa aweze kubatizwa. Mwingine akasema anataka kuwa mzee ndio abatizwe. Maana ukiwa kijana huwezi kuwa Mkristo mzuri. Unaona shida iliyoko hapo? Point number 1. Kuna point saba juu ya ubatizo. Point number 1. Yesu aliagiza injili ipelekwe kwa watu wote na wabatizwe. Aliagiza, Yesu mwenyewe aliagiza injili ipelekwe kwa watu wote na wabatizwe. Mathayo 28 fungu la 18 hadi 19. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. 19. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Yesu aliagiza, ni sheria ambayo alipoenda mbinguni akasema alipewa mamlaka yote, na akasema ubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Alisema peleka ujumbe. That's why ujumbe ambao unahubiriwa ulimwenguni kote ni ujumbe ambao watu wa Mungu wanapewa ujumbe ili waweze kupata injili. Ndugu zangu na dada yangu, usipokubali ujumbe huwezi kubatizwa. Na ndugu yangu na dada yangu ambao ni Mkristo, usipopeleka ujumbe hatutapata watu ambao watabatizwa, maana watakuwa katika giza. Pointi ya pili, mtu asipobatizwa hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Usipobatizwa huwezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Yohana 3 fungu la 5 nasema hivi. Yesu akajibu, amina amina nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Maana kuna vitu mbili mpaka ubatizwe. Maisha mapya yaingie katika maisha yako. Roho wa Mungu aingie katika maisha yako, utabatizwa katika Roho. Na pia maji, utabatizwa katika maji, maana ina maana yake. Si kuweko kutoka kwa maji. Ina maana yake. Yesu anasema. Marko 16 fungu la 16 anasema hivi, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Ukiamini na kubatizwa utaokoka, usipoamini utahukumiwa. Je, ungependa kuhukumiwa au ungependa kuokoka?
Mungu anahitaji uweze kuokoka. Hauhitaji kuhukumiwa. Mtu akibatizwa, hukumu itakuwa imepotea kwa maana atakuwa katika Kristo Yesu. Ukikubali Yesu, utakuwa katika Kristo Yesu, utakuwa na maisha ya Yesu. Kristo atakuwa katika maisha yako na wewe utakuwa umebatizwa. Kusoma Warumi 8 fungu la kwanza inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu ya adhabu. Kutakuwa na hukumu, hukumu ikifanyika mbinguni. Wewe utafanyiwa hukumu ambayo si ya adhabu, hukumu ya kwamba Yesu atasimama mbele yako, mbele ya Baba akisema huyu nimekufa kwa ajili yake. Lakini kabla hujabatizwa, kabla hujakuwa ndani ya Yesu, kutakuwa na hukumu. Ya Paulo anasema kitabu cha Warumi, anasema kwamba hukumu tena haitakuwa kwetu. Hukumu ya kuhukumiwa, hukumu ya adhabu, hukumu ya kupotea, hukumu ya jehanamu, utaenda tena. Kwa maana wewe utakuwa umebatizwa. Fungu la tatu, watu wanafanywa kuwa wanafunzi kwanza ili wabatizwe. Haya nieleze ndugu zangu. Mtu hawezi batizwa tu hivi. Huwezi enda tu kuhubiri saa hii unaweka mtu maji tu. Aha. Niliona nyingine zamani wakaenda wakapata mzee mmoja akasema nimesikia kabisa nimekubali. Na hiyo mzee mpaka akalia kabisa akabatizwa. Na alikuwa anakufuta sigara na pombe, akaambia si ungejifunza kwanza kidogo, si ungefundishwa hata wakati fulani ili uweze kuelewa. Na wakati unapozidi kuelewa na unapozidi kuelewa na kuondoa na ujue ubaya wa hivi vitu na hii na usimame katika Kristo. Akasema nimesema leo nabatizwa. Alibatizwa, lakini baada ya mwezi 3 alirudi kwa pombe yake na sigara yake, alata hakuwaja sana. Mtu anahitajika kufundishwa kabisa aelewe ili aweze kubatizwa. Ukisoma kitabu cha Mathayo 28:19 hadi 20 nasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amesema fanya mataifa yote kwa wanafunzi. Kuwafanya kuwa wanafunzi ni kuwafundisha. Wakishafundishwa, wanafunzi wanafundishwa kujua ukweli. Wanafunzi wanafundishwa wapate msimamo. Unajua Mkristo anatakiwa kuwa mtu wa msimamo. Kwa hiyo kwambia hata ukiona mtu akitenda dhambi ni ujinga. Ukiona mtu akiiba ni ujinga. Lakini mtu akifundishika hataiba tena, hataua tena, hatafanya vitu vibaya tena. Watu wa Mungu ambao wamefundishwa, enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Ndio Mungu anahitaji tuweze kuwafanya kuwa wanafunzi, tukawafundisha. Na kuwafundisha, fungu la 20, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi, na kutazama mimi nipo nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amesema fundisha hawa kushika yote ambao mmeamriwa. Lengo ni kufundishwa yote. Yes. Si kufundisha nusu nusu. Si kufundisha amri 6 unawacha amri 4. Si kufundisha amri 9. Unajua siku hizi wacha niwaambie. Hata wachungaji wa siku hizi hawafundisha amri za Mungu. Wengi wamelenga sana pesa. Pesa si mbaya, ni sadaka. Lakini watu wengi sana wameona kwamba hata kama huyu mzee nikimueleza kwamba amri ya Mungu inasema usizini na anatoa sadaka nyingi kwa kanisa, anasema siwezi kumgusa kwa sababu nikimgusa atawacha kanisa, sadaka tutapata wapi? No, Mungu hahitaji hiyo, anahitaji maisha ya huyo mtu huyo huyo. Kama wewe ni mchungaji au wewe ni mzee wa kanisa, ukipembeleza huyo mtu ili atoe sadaka na umzungumzie, umuombee, ili muite mzungumze naye kama unajua kweli ana mambo mengine ambayo si mazuri. Timotheo wa kwanza 4 fungu la 11, mambo haya uyaagize na kuyafundisha. Unasikia anasema kwamba hii mambo aagiza na kufundisha. Watu wanataka kufundishwa. Hata unapoona ninapokuwa katika runinga hii kila siku mara moja, kila siku nikiwafundisha katika TV hii, unaona wengine wakifundisha ni ili uweze kusikia, ili uweze kukujenga. Fundisha, fundisha. Paulo anasema kwamba mambo haya uyaagize na kuyafundisha. Fundisha kabisa. Watu wanataka kufundishwa waweze kujua Injili, waweze kujua mafundisho, waweze kujua tabia ya Kristo ni gani. Si bora tu mtu kuamini Mungu.
Si bora tu umeimba, si bora tu umeenda kanisani, si bora tu umeenda kuomba. Lazima ujue kwamba hii ni mzuri, hii ni mbaya. Tunakanyaga hapa, wanakanyaga hapa. Inafanywa hii, haifanywi hii. Yes. Hata wanaomba namna hii, hawaombi namna hii. Hiyo ni maandiko yote kwa Biblia. Isaya 28 fungu la 9 hadi 10. Atamfundisha nani maarifa? Atamfahamisha nani habari hii? Je, wale walioachishwa maziwa, walioondolewa matitini? Kwa maana ni amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Nasikia jinsi ya kujifunza. Huyo kitabu cha Isaya anasema kwamba mtu atafundishwa namna gani? Jinsi ya kufundisha Biblia ni kanuni juu ya kanuni. Huku kidogo, hapo kidogo. Biblia huwezi soma kama gazeti ili uelewe. Biblia tunaposoma, tunahitaji kusoma kulinganisha sehemu nyingine na sehemu nyingine. That's why unaona hii mambo yote tunapata mafungo haya katika mada moja inapatikana katika the whole part of the Bible everywhere, iliandikwa na kila mwandishi. Asante ndugu zangu, tunazidi kujua kwamba watu wanahitaji kufundishwa. Mungu anahitaji watu wake wafundishwe, na wewe hata nao uweze kufundishika. So, kwa hivyo watoto hawawezi kubatizwa kwa sababu hawawezi kuelewa na kukata kama mtu mzima. Watoto hawawezi kubatizwa maana watoto wangali ni wadogo. Mtu ambaye anafundishwa mpaka aelewe mafungu fulani, aelewe imesemwa hivi, aelewe maana ya hapo katika Biblia ndio aweze kubatizwa. Mathayo 19 fungu la 13 14 inasema, ndipo akaletewa watoto wadogo ili awawekee mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Yesu aliletewa watoto. Yesu akasema leteni watoto ili awawekee mkono. Watoto hawabatizwi, wanawekea mkono. Lakini watoto wale ambao wameelewa Biblia kutoka miaka 13, 14, 15 huko wameelewa Injili, wamefundishwa, wameelewa, wanabatizwa. Lakini watoto wadogo, watoto wa miaka 10, mwaka 2, miaka 3, miaka 4 bado mwaka mmoja hawezi kubatizwa. Hakuna hata siku usome Biblia kwamba kuna mtoto mmoja alibatizwa. Watoto waliwekewa mkono, niliwasomea hapo. Fungu la 14, lakini Yesu akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Watoto wadogo, maana amesema kwamba kwangu wala msiwazuie, kwa maana walio mfano hao ufalme wa mbinguni ni wao. Akasema msiwazuie. Watoto wasuiwi waingie ufalme wa mbinguni, hawazuiwi waende kanisani, lakini hawabatizwi. Wanangoja mpaka siku ile watakapoelewa mafundisho ili waweze kubatizwa. Point namba 4. Ubatizo ni mlango wa kuingia katika mwili wa Kristo, yaani kanisani. Unapobatizwa unaingia katika kanisa. Unaingia katika mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo ni kanisa. Maana kanisa hutaingia tu hivi. Kuna mambo ambayo unafanywa ndio uingie huko. Na kitu cha kwanza ya kufanywa ndio uingie kanisani, ukuwe mshiriki wa kanisa ni ubatizwe. La sivyo utasema tu nimeingia. Hiyo ndio mlango wa kuingia kanisani. Wakorintho wa kwanza 12:12 mpaka 13 nasema hivi. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Mwili ina viungo mingi, yaani kanisa ina watu tofauti tofauti, ina watu ya kabila mbalimbali, ina watu wa mama na wanaume. Lakini akasema ni viungo tofauti, ni kama mwili, macho, mikono, mapua, mdomo na kila mahali, lakini ni mwili mmoja. Fungu la 13 akasema hivi, kwa maana katika roho moja sisi zote tulibatizwa kuwa mwili moja, kwamba mtu wa Yahudi au ikiwa tu uhuru, nasi zote tulinyosha roho mmoja. Tulibatizwa tuwe mwili mmoja. Tulibatizwa tuingie kanisani tuwe kitu kimoja na watu wa Mungu. Kwa hiyo ukibatizwa unajiunga na kanisa la Mungu, unaingia katika mwili wa Kristo. Waefeso 4 fungu la 4 hadi 6 nasema mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitiwa katika tumaini moja la wito wenu. Kanisa la Mungu ni moja.
Ni mmoja, si miwili. Alafu fungu la 5, Bwana mmoja, ubatizo mmoja. Ubatizo wa Kristo ni aina moja ya ubatizo. Ni ubatizo tu ile Yesu alibatiza, ni aina moja, si aina nyingi. That's why tunatakana tusome vizuri ndio tuelewe ni gani. Tunaposoma vizuri tuelewe ni gani, tufuate hiyo fundisho vile Yesu alifundisha mwenyewe na vile alifanya mwenyewe. Kwa hivyo katika Ukristo, mwili wa Kristo ni mwili mmoja. Ubatizo ni mlango wa kuingia kanisani. Kwa hivyo wakati mwingine kuna watu wanakaa mpaka wanawacha kanisa. Anakaa kanisani, alibatizwa mwaka wa 19, alibatizwa mwaka wa 2010 kwa mfano. Alafu akakaa kanisani 2010, 2010, 2010, 2018, akarudi, akaenda akakunywa pombe, akafanya usinifu, akafanya nini yote. Ameenda dunia. Alafu 2020 anasema baada ya miaka 3 akasema nimerudi, nimeona kwamba nilikuwa nimepotea, nimerudi kanisani. Ameenda huko, amekunywa pombe, amefisini, amefanya nini, fanya vituko, alafu sasa arudi. Atarudi hivyo peke yake. Ulipoondoka kanisani, ulipitia dirisha au mlango, lakini utakaporudi pia utarudia kwa mlango. Pointi ya 5. Yesu alibatizwa kwa maji mengi, hata na wanafunzi wakafanya hivyo hivyo. Walibatizwa kwa maji mengi. Mathayo 3 fungu la 13 17. Hebu sikia. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. 14. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? 15. Yesu akajibu akawaambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasayo kutimiza haki yote. Basi akakubali. Yesu alienda mpaka Yordani. Yohana alikuwa anabatiza huko. Na alipokuwa akibatiza, Yesu hata naye akaenda huko, akamweleza Yohana, Yohana unibatize. Yohana akasema, hapana Yesu, utanibatiza mimi kweli? Siwe mimi, wewe ndiye Yesu ungenibatiza. Yesu akasema, hapana, kubali ili tuweze kutimiza haki yote. Naye Yohana akakubali. Fungu la 16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini. Na tazama, mbingu zikamfunikia, akamwona mwana wa Mungu akishuka kama hua akaja juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Yesu alipokwisha kubatizwa, alipanda kutoka majini. Alitoka, aliingizwa ndani ya maji na akatoka. Aliingizwa ndani ya maji. Yesu alibatizwa na maji mengi. Ukisoma hiyo kitabu cha Yohana, Mathayo 3 fungu la 13 hadi 16. Na alipobatizwa na maji mengi, sauti ikatoka mbinguni. Saa ile tu alitoka majini hivi. Alitoka hivi. Sauti ikatoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu. Alafu tena wakaona hua ikaja juu yake. Roho Mtakatifu kwa mfano wa hua ikasimama juu yake. Ilithibitisha kwamba mbingu ilikuwa. That's why unaona Yesu anasema kwamba enda ubatize katika jina la Baba na la Mwana na la nani? Na la Roho Mtakatifu. Yohana 3 fungu la 23. Yohana na inasema hivi. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele na watu wakamwendea wakabatizwa. Yohana alikuwa akibatiza huko Ainoni. Kuna mto ambao ulikuwa unaitwa Ainoni karibu na mji ambao unaitwa Salimu, na watu wengi walienda. Maana mbona akasema mbona walikuwa wanaenda huko? Kwa kuwa huko kulikuwa na maji tele. Watu wanabatizwa mahali kuna maji tele, ndugu zangu. Mahali kuna maji tele watu wanabatizwa. Ndio akapelekwa mahali kwa Yordani kulikuwa na maji mengi. Na sio Yordani peke yake, hata Ainoni ni mto mwingine kuna maji tele. Na hata sio Yordani peke yake, hata huko kwenu karibu na kwako kuna maji tele. Ukikubali Yesu utapelekwa huko maji tele, uweze kubatizwa na maji tele. Lakini kulikuwa na mtu mmoja wa Ethiopia. Alikuwa akienda, alitumwa na queen ya Ethiopia. Alikuwa anatoka Yerusalemu kurudi Ethiopia. Na unajua walikuwa wanapita desert ya Sahara desert. Na siku hiyo akipita, Filipo alipokuwa akienda kusoma Matendo ya Mitume 8:35, Filipo huyo mtu alikuwa anasoma kitabu cha chuo cha Isaya, lakini hakuwa anaelewa ni nini.
Lakini wacha nisome 8:35. Filipo alipofika huko, malaika wa Mungu akamwambia Filipo, enda kwa hiyo gari, ingia mara moja. Huyu mtu anasoma vitu lakini haelewi ni nini. Filipo alipoingia akafunua kinywa chake, fungu la 65, naye akaanza kwa andiko hilo akahubiri habari njema za Yesu. Fungu la 36. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya ni maji haya ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo alimhubiria towashi ya Ethiopia. Alipokuwa akihubiria wakienda katika gari ya farasi. Siku hiyo kuna gari ya farasi. Wakaenda. Na kulikuwa lazima kuna maji ya kunywa huko katika hiyo gari. Lakini kama angekuwa anabatizwa na maji yoyote, hata maji ya kigomba na ya gari angebatizwa. Maana yule mtu lazima alikuwa na maji ya kunywa. Lakini wakaenda, ilipofika akasema, tazama maji haya. Maana lazima alikuwa mafundisho kwamba ukikubali utabatizwa na maji na mto. Haukuwa na maji kwanza. Alafu akamwambia, na hii maji sasa ni kitu gani? Akamwambia, ukiamini. Hebu sikia, Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. 38. Akaamuru lile gari lisimame. Wakatelemuka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. 39. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo. Walitelemuka majini akabatizwa. Tumeona kwamba Yesu alitelemuka majini akabatiza. Tumeona wanafunzi wa Yesu walitelemuka majini wakabatizwa. Tukaona huyu Filipo akatelemuka majini akambatiza mtowashi ambaye alikuwa ni mtu wa kwanza kuleta injili katika nchi yetu ya Afrika. Pointi ya sita. Unapobatizwa dhambi zinaoshwa na unakuwa kiumbe kipya. Unapobatizwa ni unaosha dhambi zako na pia unakuwa kiumbe kipya. Matendo ya Mitume 22 fungu la 16. Basi sasa unakawilia nini? Simama ubatizwe ukaoshe dhambi zako ukiliita jina lake. Simama ubatizwe ukaoshe dhambi zako. Unapobatizwa dhambi zako zinaoshwa. Na wakati huo unaliita jina la Bwana. Petro wa kwanza 3:21. Mfano wa mambo haya ni ubatizo. Unawaokoa nyinyi pia siku hizi. Sio kuwawekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Mfano wa mambo ya ubatizo ni kwamba inatuokoa sisi siku hizi. Kwa hiyo ubatizo si kwamba hiyo maji ikitolewa inatoa, lakini inaondoa dhamiri. Utakapokubali kwamba umebatizwa na umebatizwa, utakuwa mwanaume. Ni kama mtu alienda jondoni alafu akatahiriwa, anakuwa mtu mwingine, anakubali kwa akili yake, inaondoa dhamira ya zamani. Unapobatizwa unaondoa dhamira ya zamani. Unasema mimi sasa ni kiumbe kipya, ninawezaje kurudi nyuma tena? Ninawezaje kutabika kama mbwa ambaye anatabika na kukula? Huwezi kurudia matabiko. Wakorintho wa pili 5:17 inasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mtu akiwa katika Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa kiumbe kipya. Ndugu zangu, tukiwa katika Kristo Yesu tumekuwa kiumbe kipya. Yale ya zamani imeisha, mambo ya kale yatakuwa yamekwisha. Kwa hiyo ubatizo unalete, utakapokubali kubatizwa unakuwa mtu mpya. Pointi ya saba inasema hivi: ukweli wote wa ubatizo unaonyesha kufa na kufufuka kwa Kristo. Ukweli wote wa ubatizo, wacha nikueleze ndugu yangu, una kitu na kuonyesha. Si tu kwenda kwa maji, lina maana. Mathayo 3 fungu la 15. Yesu akajibu akawaambia, kukubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Kubali sasa, maana inatupasa kutimiza haki yote. Ubatizo inatimiza haki yote. Haki yote ambayo ubatizo inaeleza ni nini? Kwa Kigiriki neno baptizo, unajua katika theolojia iliandikwa New Testament iliandikwa katika Lugha ya Kiyunani. Na maana ya ubatizo imeandikwa katika Kigiriki baptizo. Na maana ya baptizo ni kuingia ndani ya maji. Ni immersion, kuingia ndani, umekwisha ndani ya maji. Maana ya baptizo inatoka na neno ubatizo. The real meaning of the word baptism is baptizo. Maana yake inaingia ndani ya maji. Sasa maana ya ubatizo inatangaza kufa na kufufuka kwa Yesu. Na inapotangaza kufa, saa ile mtu anabatizwa ndani ya, anaingizwa ndani ya maji ndani hivi, ni kwamba amekufa kama vile Kristo alikufa na akafufuka. Inatangaza hivi. Unaenda ndani ya maji na kutoka. Hiyo ni unatangaza na unakubali kifo na kufufuka kwa Yesu. Hautakubali kifo na kufufuka kwa Yesu kabla hujaingia ndani ya maji na kutoka kwa maji. Hebu tusome Warumi 6:30 fungu la 3 na 4. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake? Tulipobatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake. Fungu la 4. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Hamfahamu kwamba sisi tulibatizwa, tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo? Njia ya ubatizo inatangaza kufa na kufufuka kwa Yesu. Anasema katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo nasi sisi tuenende katika upya wa uzima. Wakolosai 2:12. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo. Kwa hivyo ubatizo, saa ile unazikwa, unabatizwa, unakubali, na mbingu inatangaza kwamba umekufa pamoja na yeye katika ubatizo kama alivyokufa siku ile. Kwa hivyo ubatizo ni kitu cha maana. Tunapobatizwa tunakufa na kufufuka na Yesu. Na katika huo mkafufuliwa naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Unaona kwamba tunaamini nguvu za Mungu. Kwa hivyo mambo haya ya Mungu si mambo tu ya kusema tu. Si mambo tu ya maji tu peke yake, lina umuhimu. Kwa hiyo sisi ambao tumekubali Kristo Yesu, inaonyesha ukweli wote. Ukweli wote. Let me tell you, ndugu zangu na dada yangu. Ukweli wote ambao ubatizo unatangaza kufa na kufufuka kwa Yesu. Hakuna ukweli nyingine. Ukweli ya Biblia yote, it is the death and the resurrection of Jesus. Kwa hiyo ubatizo inatangaza hiyo. Unapokubali kubatizwa pia, unatangaza kwamba nimeingia katika imani ya kufa na kufufuka kwa Yesu. Tafadhali ndugu na dada, usikutwe kabla hujabatizwa. Usikutwe kabla hujatangaza katika njia ya ubatizo kifo na kufufuka kwa Yesu. Ukubali Yesu leo. Njoo kwake. Enda kwa Kristo Yesu. Ukubali ubatizo. Ufe na kufufuka katika yeye. Kama vile yeye mwenyewe alivyoenda mtoni. Yesu anasema kwamba kanyaga mahali nimekanyaga. Yeah, katika mila yetu ya Afrika tunasema kwamba kanyaga mahali mfundishaji yako anakanyaga. Kama Yesu alibatizwa Yordani, na huyu pia si utatafuta mtu mwingine, si lazima uende Yordani, utabatizwa mtu yeyote. Na Yesu anakupenda. Asanteni ndugu zangu. Lakini mimi najua nyinyi wote mnampenda Yesu. Tunazidi kujifunza. Hii mambo tunajifunza pole pole ndugu zangu. Tunajifunza. Tusidharau mtu yeyote. Hata wale hawajabatizwa tusiwadharau kwamba hawajabatizwa. Maana bado Mungu anawaita. Hata wale hawajaelewa vizuri tusidharau. Tunazidi kujifunza. That's why tunasoma Biblia kwa unyenyekevu. Hatusomi kwa kupigiana kelele, tunasoma kwa kujifunza. Someni nyumbani, someni kanisani. Ndugu zangu, Mungu azidi kukubariki unapozidi kusikia katika kipindi hichi cha Tusome Biblia. Nani nasema kwamba anahitaji ubatizo? Kama unaona kwamba siku moja utahitaji ubatizo, ama kama unaona kwamba unahitaji kutengeneza upya maisha yako, weka mkono wako juu tuombe. Baba Mungu, unapaswa kutukuzwa milele. Leo tumejifunza juu ya ubatizo. Tunaomba utubatize roho zetu na Roho Mtakatifu, na hata kabla tujabatizwa kwa maji pia tuweze kubatizwa kwa maji na Roho.
Utuongoze na utubadilishe siku zote katika jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Asante sana watazamaji, nakukaribisha tena katika kipindi hiki kwa saa kama huu wiki ijayo, ili tuweze kujifunza tena na kuangalia je, Biblia inasema. Mada nyingine zitakuja, mada mpya mpya. Usikose kusikiliza, isikupite ndugu zangu. Mungu azidi kukubariki. Usipopata ya leo, ujaribu siku ya marudio uone kwamba inarudiwa saa ngapi. Ama usipoona unaweza kwa YouTube ili usiweze kupata kwa mafundisho haya. Mungu azidi kuwabariki katika jina la Yesu. Amen.
Atahukumiwa kwa kutoliheshimu taifa lile, pia na bendera yake. Vivyo hivyo atahukumiwa mtu ajifanyaye mjanja kwa kusema siku ni siku ya saba siyo bora sana. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu kaitenga siku ya saba iwe ni sabato kwake, pia kwa watu wake. Kwa nini nijifanye